Sawa, wewe ishi na Jerry, wacha mimi niendelee na maisha yangu.
Haiwezi kuwa hivyo.
Hata nimekuja kugundua wewe ni mtu hata hatuwezi endelea na hakuna kitu ita move on mimi na wewe.
Mimi najua mimi natoka tu job nikamtuongee.
Takataka hii mbwa wewe, kondoo wewe, wacha hiyo iishie hapo, na usiye hata nitafuta kwa maisha yako yote, na hata usiye fikiria ulikuanga na ani mahali.
Hata shaka.
Sikata.
Hello guys, what's up everybody? Welcome back to my channel, to this another loyalty challenge where today one of my subscribers called me today akaniambia niende kwa kazi yake nimfanyie loyalty test to the boyfriend. I don't know kama ni boyfriend ama ni husband. Aliniambia nataka pia yeye afanyiwe the test. Na mimi kama Ivy Star nikaamua nitachukua virango zangu niende hadi huko. Your wish is my command. Mimi ukiniita nitakuja na nimekuja huku. So guys, if you're new here, niko na nini, niko na kierere sana, but anyway, if you're new here, kindly remember to subscribe to my channel and thank you guys for the wonderful love that you have shown me. Hey, hizo comments zenyu zote nimezisoma, ziwe negative, zikuwe positive, ziko tu nazisoma zote. Umesema nacheka sana. Mi napenda kucheka. Kuwe na shida, kuwe na nini, mi nitacheka tu. But anyway, without any much ado, acha tuende tumpate kwa kazi yake. Umeona nilikuwa tu hapa. Sasa ni uko aje?
Poa sana. Niko poa?
Utajishikia
Hapana, nishikilie. Customer is always right.
Mi ndio customer.
Sawa, mimi si wewe ndio umenipata, mimi ndio customer. Haya, tuendelee.
Aya, hadi unaniambia niendelee.
Niulize maswali sasa.
Nikuulize maswali. So sijui kama tutauza leo na wenye uko na customer
Customer anataka aje, ameniletea viatu ninunue.
Unaona tuko ako kazi, tumekuja kazi kwake.
Kazi yake hapo.
So Ani, unaitwa Ani, si ndio? Hadi nakujua, ni venye ulinipigia hadi nikakujua unaitwa Ann.
Naitwa Ann.
Ann, ulinipigia ukaniambia unataka tukufanyie loyalty test, si ndio? Umeiona na uko ready. I think unajua kila kitu.
Najua kila kitu.
So, first una date, si ndio?
Niko na bwana.
Oh, ni bwana.
Ni bwana.
Mko married for 2 years?
For 2 years.
Oh. Ako karibu ama
Anafanyaga kazi na mat. Anakuanga dereva wa mat.
ni dereva?
Dereva wa mat.
Sawa. Okay. Mimi hata sitakuuliza vitu mingi. Mimi nataka tu tumpigie simu tuone kama ako loyal kwako ama ni aje. Hebu nikuulize, na ukifind out hayuko loyal kwako ama kuna mtu mwingine utafanya nini?
Ita depend.
Sasa saa hizi tuseme tumempigia simu na akutambui ama ako na mtu mwingine, utafanya?
Sina mwacha tu.
Uko na kazi yako,
Sina kazi niko nayo.
utamwacha tu, utaacha tu hizo 2 years.
Sina si kuna mwingine nitapata. Ama ni aje?
Watu huku nje wako ready, they are ready for anything.
Si ndio? Kwani kama wewe utafanya? Utaanza hapo kulia uache kazi sijui nini nini.
Nitaendelea tu na maisha.
Si ndio nini life ina move on.
Maisha tu lazima iendelee. So na kama ako loyal, mnaendelea tu, sawa.
Kama ako leo ni sawa, tuna move on.
So tumpigie simu, sawa, tuwekee namba,
Tumkono. Sawa. Sawa.
sawa. Kiacha nimpigie. Anaitwa Mwas.
Anaitwa Mwas.
Okay. Mi naona mtu akikanwa leo. But anyway, haiwezi.
Acha tuone.
Hello.
Hello?
Sasa Mwas,
Poa sana.
uko aje?
Niko poa.
Mi naitwa Ivy Eastern.
Ah, okay.
Nimetumwa message na bibi yako.
Aha. Ni
Eh?
aha.
Ameniambia nikwambia anakupenda tu sana na ni wewe tu, hakuna mtu mwingine.
Eh. Oh, wewe ni unamjua aje?
Mi ni rafiki yake.
Oh, wewe ni best.
Eh,
Na kama sikujui.
unajua sasa Ujui watu wenye wanakujanga kwa kazi yake, ujui wote. Sasa mimi nakujanga hapa kwa kazi yake, kaniambia ni ako na message na anataka usikie hii from someone else.
Ah, oh. Ah, ati anaitwa aje?
Sasa wewe ndio unafaa kutuambia message inatoka kwa nani? Unatambua hiyo message?
Okay.
Nani anaweza kutumia message kama hiyo? Bibi yako.
So unajua siku hizi watu wanapendwa.
Eh, watu wanapendwa.
Eh, saa unajua unafaa kuwa more specific tu.
Sasa okay, umejua message imetoka kwa nani?
Okay, mi my wife anaitwa Jerry.
Your wife anaitwa Njeri.
Eh,
Ah, ani jina yako ingine ni Njeri?
Naitwa Amboi.
Oh, ako hapa, unaweza ongea na yeye?
eh, ni sawa, ni sawa.
Njeri, ongea na yeye.
Hello Mwas, you mean it? Ati anaitwa Jerry?
Ah, haya. Oh.
Jerry ni nani? Ha?
Sasa unajua mi
Hebu kwanza niambie Jerry ni nani?
cheki azi
So nipigie madhe sahi nimwambie uko na Jerry. Surely.
unajua
Uko ania na unasema uko na bibi anaitwa Jerry. Surely unaniaibisha hivyo.
mambo saizi ni gani? Unajua hata ni watu umenishtukia.
Alafu
Wewe ndio umenishtukia tu, unajua.
so hata kama umeshtukiwa bibi yako kwanza anaitwa Jerry. Hebu make it clear surely.
Sasa si mi naweza come tu home tuongee, uko wapi sasa?
Hakuna kitu esa, wacha tu iishe, wacha tu ikue ni hivyo.
Si ni come job
Kama ni Jerry, wacha ikue ni Jerry. Kama ni Yani, wacha tu ikue ni
aje, tunaweza tu ongea. So unajua pia mi nimepigiwa tu na stranger mpaka sasa pia mi nianza kujitoanisha bibi yangu anaitwa aje. Sasa mi nimeona tu hivi kaa
hivi, wacha ikue ni huyo Jerry.
haiwezi kuwa hivyo.
Wacha ikue ni huyo Jerry.
Tuwezi throw away our marriage ati juu umetuma mtu akuje anipigie simu eh?
Mimi hapana, wacha hiyo relationship iishe.
Ah ah, aje tuna throw away hiyo miaka yote aje?
Wacha hizo ndoa ziishe. Itabidi tuithrow juu. No, unaweza sema anaitwa Jerry.
Ah, mi najua tunapendana.
So
Mi najua
umekuwa ukinicheza for those 2 good years. Umekuwa ukinicheza.
mi najua tunapendana. Mi najua nikitoka job nakuja tuongee.
Wewe tufanye hivi. Hapana.
Hata ashakata.
Sikata. Kisha. Hello?
Ah, mi nimejua jina hivyo.
Sawa, wacha ikue, wacha ikue.
Wewe ndo utatuma mtu anipigie simu nikiwa kazi zangu kama nimetoka.
Hapana, wacha ikue. Wacha ikue hivyo.
Mimi kumaliza.
Sawa, wewe ishi na Jerry, wacha mimi niendelee na maisha yangu.
Haiwezi kuwa hivyo.
Hata nimekuja kugundua wewe ni mtu hata hatuwezi endelea na yeye.
Eh, mi natoka tu job nikaa tuongee.
Hakuna kitu ita move on mimi na wewe, takataka hii mbwa wewe, kondoo wewe.
Hizo miaka zote.
Wacha hiyo iishie hapo na usiye hata nitafuta kwa maisha yako yote na hata usiye fikiria ulikuanga na nani mahali.
Hata ashakata.
Sikata. Kisha.
Alikata. Sasa Ann, utafanya aje?
Sasa itabidi tu ni move on juu sasa si hata umesikia.
Hata uko na nini?
No, niko na business yangu hapa so nitafanya tu kazi.
Uko na business yako.
Alafu maisha tu imove.
Hata ulikuwa ready for anything.
Nilikuwa tu ready for anything. Hata ni bahati hatukuwa tumezaa by the way.
Oh, mko umezaa.
Tuko tumezaa. Ndio tulikuwa sasa tuna plan.
By the way, mtu before aanze kuzalia mtu anafaa kumjua kabisa.
Si ndio kwanza unamjua saa unaona. Hebu niambie sasa ningeachwa na mtoto. Alafu ni hivyo.
Maybe mta solve things.
Acha kwanza nijipe time kiasi, niwape time na Jerry, alafu tuone itakuwa aje. Maybe a time itakuja, akikuja kuexplain vizuri, but for now acha kwanza tu cut it off.
Sawa watu wangu, umesikia tu. Njeri. Anyway, until next time. Peace.